Hii ni Habari Kwanza.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, leo hii tunakuletea station ya redio ya ajabu kweli kweli, wanaita redio kutoka kuzimu. Redio hii ilianza kusikika ikitoa sauti za ajabu huko Urusi tangu mwaka 1973 mpaka leo hii bado zinaendelea kusikika. Serikali imeendelea kufanya uchunguzi mpaka leo hii, lakini wapi, imeshindikana kujulikana ni wapi sauti hizi zinatoka. UVB 76 ndiyo jina la redio hii. Hili ni jina ambalo sauti zenyewe zinazosikika humo pia hulitaja, au inaitwa The Bother. Hili ni jina la redio ambalo wasikilizaji wake waliipata redio hii. Inasikika kupitia masafa ya AM katika frequency za 4625 na 4810 kHz. Ni redio ya ajabu kweli kweli. Wengi wanahisi inatoka kuzimu. Kwa mara ya kwanza kabisa ilisikika ikitoa sauti mwaka 1973 nchini Urusi, mtu akitoa maelekezo fulani kwa lugha ya Kirusi. Zilikuwa ni sauti za kubipu, baadaye zikafuatiwa na sauti hiyo ya mtu akisoma ujumbe fulani kwa Kirusi. Mara nyingine husikika mazungumzo ya watu kwa lugha za ajabu kama kuna shughuli zinazoendelea huko. Redio hii inatoa jumbe hizo kwa machale sana. Lazima uwe unaisikiliza dakika zote ndipo ubahatishe kukutana na jumbe hizo. Imekuwa ikizitoa tangu mwaka 1973 mpaka leo hii. Mara ya mwisho zimesikika mwaka jana 2019. Uchunguzi mwingi umefanywa na serikali ya Urusi, lakini hakuna chochote kinachojulikana kuhusu redio hii hadi leo na duniani haipo. Mfano, Disemba 24 mwaka 1997 kuna sauti ya kike ilisikika ikisoma ujumbe wa maneno na namba ya UVB 76 ya UVB 76 180 08 Bromo 74 27 99 14 Boris Roman Olga Michael Anna Larissa 7 4 2 7 9 9 1 4. Baada ya ujumbe kumalizika, ikaendelea ile ile sauti ya kubipu. Novemba 3, 2001 kuna ujumbe ulisikika ukisoma kwa lugha ya Kirusi. Ni unukuu. Novemba 3, 2001 kuna ujumbe ulisikika ukisoma kwa lugha ya Kirusi. Ni unukuu kwa lugha ya Kiswahili. Mimi ni 143, sijapokea osileta kutoka kwenye chumba cha vifaa. Osileta ni kifaa cha umeme kinachobadilisha umeme wa DC kwenda AC. Novemba 11, 2010 sauti ya mwanamke ilisikika ikizungumza kwa Urusi na nukuu kwa Kiswahili. Afisa kituo Uspenskaya, nimepokea simu ya jaribio kutoka kwa Nahizada. Umeelewa? Februari 7, 2019 pia kuna sauti ilisikika ikitoa ujumbe wa maneno ya ajabu. Hizi ni baadhi tu. Zipo nyingi sana na nyingi hazieleweki. Redio hii inaendelea kurekodiwa na jeshi la Urusi kwa saa 24 hadi leo. Je, ni ujumbe wa siri unapelekwa Urusi kutoka wapi? Toka mwaka 1973 hakuna majibu hadi leo hii ninapokuambia, mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza. Tumesikia kuhusiana na station hii ya ajabu kweli kweli, wanaita redio kutoka kuzimu. Kwako mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza, umeweza kusikia kuhusiana na redio hii kutoka kuzimu, wanaita Ghost Radio au station ya redio ilianza kusikika ikitoa sauti za ajabu huko Urusi tangu mwaka 1973. Tuambie, ingekuwa ni Bongo, wewe ungefanyaje? Usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kushare, kulike, kucomment pamoja na kudownload app yetu ya Habari Kwanza kutoka Google Play Store ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo huwa zinatokea. Hii ni Habari Kwanza.